Alhamdulillah nahmaduhu hamdan kathiran jamma ala jazili fadlihi wan na'ma la nuhsi thana'an alayhi walau athna ahaduna ma athna lahu alhamdu ma awlahu bilhamdi wathana lahu alhamdu hamdan tayyiban yamla'u as-sama. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan tarfa'una ila al-maqami al-asna wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khayru man dabba ala ath-thara ma dalla wa ma ghawa wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Salla alayhi rabbuna wa sallama mastaqbalat awdiyatun ghaytha as-sama. Amma ba'd. Waja wa Allah, namshukuru Allah shukurani nyingi zenye kujaa kwa fadhila zake nyingi na neema zake. Kwa kweli hawezi akamaliza kumsifu Allah yeyote atakayesubutu kumsifu. Shukurani za kwake Allah na sifa ni za kwake Allah. Himidi ni za kwako nzuri zenye kujaa mbingu zote. Na shahidilia hapana mola isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika. Atakayeshuhudia pamoja nami shahada hiyo itamrufaisha sehemu njema iliyopendeza ya juu. Pia nashahidilia kwa Muhammad ni mja wake, ni mtume wake, kiumbe bora kilichokanyaga juu ya udongo. Mtume huyo hajapotea wala hajakuwa kwenye uovu. Mtume huyo alikuwa anazungumza wahi, hadithi zake ni wahi, wala hakuwa anazungumza matamanio. Kila neno ambalo limethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahi, asikudanganye mtu. Waja wa Allah, katika hii fursa chache tunataka kurejesha hoja za Abdul Karim Hashim, Bwana Abdul Karim Hashim, za kukataa kwamba mtu alizini baada ya kuoa au kuolewa asipigwi mawe. Juzi hapa ilikuwa ni kuhusu adhabu ya kaburini hamna, adhabu ya kaburi hamna, mtoto wa nje ya ndoa anarithi. Leo aliyezini ameshaoa ameshaolewa asipigwi mawe. Wama tukhfi suduruhum akbar, na mambo ambayo vifua vyao vinaficha hawa vijana ambao hawakujaliwa kusoma dini bali wamebabaisha babaisha kizungu ni makubwa. Zipo propaganda zinatembea kwamba watu waje kuvunja shakhsiyatul islamiyya, ule utu wa dini. Tuliwahi kushuhudia kundi fulani linasema mwanamke anaweza kuwa imamu. Zitakuja fikra zingine zitathibitisha kwenye Qur'ani Hakuna katazo la mtu kukutana na mke wake kinyume na maumbile. Zitakuja fikra na zimekuja. Isa amekufa. Hizi habari kwamba alipandishwa mbinguni ni habari za Wakristo. Fikra zitazaliwa nyingi potovu, wallahu almusta'an, na Allah tusaidie. Lakini la bas, fikra hizi zote zinatembelea kwenye kauli ya kusema hakuna dalili kwenye Qur'an, ndio fikra zao. Lakini mimi nakwambia kwa kauli ya umma wa Kiislamu, la ta'dilanna biqawli llahi qawla fata wala bisunnati khairi rusul qawla ghabi. Usithubutu kuacha kauli ya Allah kwa sababu ya kauli ya mwanadamu, wala usithubutu kuacha sunna ya mbora wa viumbe, mbora wa mitume kwa kauli ya mtu ambaye ni mpumbavu. Watalibu lhuda min ghairi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katalibi thalji min iblisa fi saqari, anayetafuta uongofu kinyume na uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mfano wake ni mfano wa mtu kakutana bwana Ibilisi motoni kwenye sakar, anamuomba barafu. Watukufu wa Islamu, fikra ambazo zinazaliwa leo na bado zingaliki, tatizo ambalo tunalisema usiku na mchana, vijana wanachukua dini mitandaoni, hawataki kwenda kuisoma dini shuleni, wanafanya majanga, wanafanya makubwa ambayo si hata ya kukosoa. Majanga wanayofanya si ya kukosoa. Huyu mtu, huyu kiumbe mwanadamu Abdul Karim Hashim hastahiki kukosolewa abadan, bali anastahiki kutahadharishwa, kwa sababu majanga ambayo anayafanya mitandaoni hayana hesabu, yanachukua wakati anaumaliza. Ni kumtahadharisha tu, si mtu wa kusikiza, ni mtu si mwanailmu, ni mtu wa vurugu. Watukufu wa Kiislamu, inna saida laman juniba alfitan wa innama yajlisu arrajulu haythu yantafi. Mtu ambaye anaishi maisha mazuri ni yule ambaye atawekwa mbali na fitna. Jitahidi ndugu Muislamu, ukae sehemu utanufaika. La tashabu al-arda, la tashabi al-arda fatarda bihi au faturda bihi. Jitahidini watukufu wa Kiislamu, msiwi marafiki wa watu wa chini, hawana elimu, utakuwa chini nao. In ahla alhawa waba wa du'atan ila lawa, watu wa matamanio ni virus, watu wa matamanio ni virusi, watu wenye kufuata matamanio ya nafsi ni virusi kubwa. Kijongea inakurukia, ni magonjwa ya kuambukia. Tena wakiwa ni wazungumzaji wa kutoa mawaidha, basi ni maduati wa kuita watu kwenye giza. Fahdharanhum ala mada, jikinge sana, ujitahadhari nao.
wasije kuharibu roho yako. Washike kama vikohoo, ukiviona chini unavikanyaga kwa mguu wako, unavizika, haungoji kuchunguza, kuvifuatilia ni vya nani, ni vikubwa. Ukiona tu unasema unakanyaga. Ndio watu maduati wenye kuita watu kwenye giza. La tarta fi rawdihim wala takra min hawdihim, usithubutu kuingia kwenye kisima chao wala kupunga hewa kwenye jardin yao. Wadharhum fi khawdihim, waache kwenye upotovu wao. Mutamathilan, ukishikilia kauli ya Allah, wa idha raaita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum, ukiwaona watu wanafanya upuuzi na mchezo kwenye aya zetu, nenda mbali nao. Fala taqudu ma'ahum. Allah kwenye Qur'ani aya mbili anatukataza usikae na watu kama hawa. Watukufu wa Islam, propaganda inaletwa kwa hivi sasa, iko na vishwa nguo, wameanzisha hawa vijana kuja kupinga mambo ambayo ni ya ijma, walikubaliana Waislamu na yamethibitika kwenye Qur'ani na kwenye Sunna. Hao vijana wameletwa, wataleta mambo mengi sana. Sasa kusema tunawaikalia kila jambo wakileta tunawajibu, haitawezekana. Ni kujitahadhari nao. Zinasemekana kama ni propaganda za huko Marekani. Kuf ainaika, kwa hiyo funga macho yako zidi yao. Kuf ainaik au kuf ainaka wa udhunaka wa yadak an mawaqi'ihim wa hisabatihim wa qanawatihim wa muntadayatihim. Funga macho yako na masikio yako, usikurubii mitandao yao na video zao, hata TV zao, kwa sababu haujui ni shubuha wanakuletea, inaweza kabana kwenye roho. Walqulubu dhaifa wa shubha khatafa. Ulama wanasema roho inakuwa ni dhaifu na shubha ziko kama sumaku. Hidharan hidharan minhum wakhshayanhum kama tukhsha ad-daraghim wasabanta. Natahadharisha, waogopeni watu kama hawa kama gisi unaogopa simba na chui. Wasbir nafsaka maa alladhina yad'una rabbahum, tafuta ulamaa wenye uchamungu, wenye ibada, subiri nafsi yako pamoja nao. Wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufri innahum lan yadhurru Allaha shay'a, wasikuhudhunishi watu ambao wanafanya haraka kwenye ukafiri, hakika watu hao hawatokudhuru lolote, watu hao hawatokudhuru lolote. Na Mtume akasema, man sami'a bid-dajjal falyan'a an, ukimsikia tu Dajjal kimbia. Man jawara sharra la ya'manu awaqibahu kaifa an-najat ma'a al-hayati fi sifati, mtu ukikumbatia shari hautaipona. Vipi unaweza ukaokoka na unalala kwenye shimo moja na nyoka? Kinachoshangaza watu wa Kiislamu, kuna baadhi ya watu wanaikaa wanawahoji. Anakuja journaliste, anakuja kabisa luzima luzima, anakuja kumhoji Abdul Karim masala ya dini.
Sadaqa alqail, sio kweli aliyesema watuyuru ala ashkaliha taqa'u, ndege zinakuwa zina dema kwenye ndege zinazofanana nazo. Kibombobombo na weusi wake kikija, unajua kina dema wapi? Kwenye viombobombo vingine vyeusi ndio kinadema pap, hakiwezi kudema kwenye njiwa nyeupe. Sasa huyu mtu Abdul Karim ni mtu anafuata matamanio ya nafsi, hana cha elimu wala cha dini, ni mtu anafuata matamanio ya nafsi. Acha nianze kuthibitisha matamanio yake ya nafsi anayoyafuata taratibu, kwa sauti yake au kwa video yake.
Kuna swali ambalo huwa linatutatiza sana sisi vijana hasa wa Kiislamu, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanaume wakizini, nasikia kwamba hukumu yao ni kupigwa mawe mpaka wafe. Sijui wewe unaizungumziaje hili?
Huyu mwandishi wa habari anamuuliza Abdul Karim hukumu ya mzinifu ameshaoa au ameshaolewa, je, ni kupigwa mawe? Majibu ameajibu kwa video ya dakika 15, lakini sisi tuweke sehemu mbili za majibu yake, kisha tuende tunamjibu taratibu kama desturi yetu. Kajibu swali hili kwa hadithi kadhaa ambazo ni katika hadithi athhar al-asanid, ziko na upokezi tahara kabisa, upokezi tahara kabisa, hadithi ambazo zimepokelewa na wale watu ambao wamesifika kwamba lau khuyira ahaduhum, angechagulishwa mmoja wao baina ya kutoka mbinguni kupigwa chini au kumsemea mtume uongo, angechagua kutoka mbinguni kupigwa chini. Leo tunakubali kukhalifu dini yetu na kupinga dini yetu, masala ambayo yamekubalika katika Uislamu kwa aya na Qur'an na mkusanyiko wa umma wote, kwa sababu ya kutembezewa dunia ndogo tu. Lakini wapokezi wa Sahih Bukhari na Muslim, anasema Ibn Salah, mmoja wao akichagulishwa kutupwa chini, yani kutoka juu ya mbingu atupe chini apasuke, au amsemee mtume uongo, atachagua kutupwa chini apasuke. Kajibu kwa hadithi iko kwenye Sahih Bukhari, akaikosea kosea kama desturi yake, hadithi hawezi kuisoma, ataweza kuifasiri vipi? Tumsikie kipande kidogo tu cha mwisho mwisho, maana hadithi ni ndefu na mimi sitaki video yetu iwe ndefu.
Maizi akamwambia hapana. Mtume akamuuliza fahal ahsant, je, umeisha oa? Faqala na'am, akasema ndiyo, mimi nimeisha oa. Kisha Mtume akawaambia masahaba, idhhabu bihi farjumuhu, nendeni naye kisha mumpige mawe. Qala Ibn Shihab, Ibn Shihab anasema
Qala Ibn Shihab, hivyo ndio kisa anavyosoma hadithi. Na wanafunzi ambao wako chini kwenye mustawa wa kwanza wa lugha ya Kiarabu wanakataza kusema qala Ibn Shihab, wanaambiaga hii hamza ni hamzatul wasl, haifai kutajwa katikati ya maneno. Qala Ibn Shihab, qala Ibn Shihab. Kwa hiyo huyu mwandishi wa hichi kipindi ambacho amesema kwamba anawaita kwenye kipindi chake mashehe mbalimbali kwa mada tofauti, huyu sio shehe, huyu Abdul Karim sio shehe hata wala sio ustadhi, iko na makosa ambayo anastahili kuanza chini. Ikiwa kama vitu vidogo kama hivi havijui kwenye lugha ya Kiarabu, ni lazima atafata matamanio. Endelea.
fa akhbarani man sami'a Jabir ibn Abdullah yaqul,
Jabir ibn Abdullah, na yeye naona iko nasoma, anasoma, mtizamie kwenye hiyo video. Jabir ibn Abdullah, yeye anasoma Jabir ibn Abdullah, manake Jabir ndo anasikia. Ukishaweka Jabir ibna, yeye ndo anasikia. Hili ni kosa likubwa sana.
ambalo ukilifanya wanalidiriki na watu wadogo wa ilmu.
Fakuntu fi man rajamahu farajamnahu bilmusalla falamma adhlaqahu alhijaratu,
Yuko nasoma, mtizameni kwenye video, falamma adhlaqahu alhijara, ndio kisa anavyosoma. Na mapokezi yote hii hadithi ambayo nishapitia mimi kwenye Bukhari, kwenye Muslim, kwenye Abu Daudi, kwenye Ibn Majah, pote pako ta utaanith, falamma adhlaqathu alhijara harab. Sasa mimi nimuulize, ni kitabu gani umesoma falamma adhlaqahu? Naam, min haythu lugha, tuwe waadilifu katika lugha inajuzu jinsi ulivyosoma hivyo, sio kosa, lakini tatizo pelipo ni pale penye uko unatazama hadithi kisha unaikosea, ni dalili ya upungufu mkubwa wa kielimu.
tulimpiga mawe Maiz mpaka pale penye akaanza kusikia maumivu ya yale mawe. Maiz akatoka akakimbia. Alipokimbia si tukaenda tunamkimbiza. Tulipomkimbiza fasi yenyewe tulimkamatia ni fasi panaitwa Harra. Al-Harra ni anga moja la esti ya nani ya Madina. Wakamkamata wakamuua. Lakini waliporudi wakamwambia Mtume, akauliza vipi? Akamwambia tumempiga mawe mpaka pale penye akaona uzito umemzidi akakimbia. Alipokimbia tulimkimbiza tukamkamata na tukampiga mawe mpaka akafa. Mtume akamwambia bana, bora mngemuacha kwa sababu alikuwa amefanya nini? Alikuwa ameshaonesha nia yake ya kutubu. Hii inaonesha kama jambo la kwanza sio kupigwa mawe mpaka mtu afe. Jambo la kwanza ni mtu ajiweke nafasi ya kuweza kufanya nini? Kutubu. Kwa sababu aliyafanya haya mambo Mungu amekustiri, akukuaibisha. Labda ulikuwa hotelini kwa watu, nyumba haikukuangukia, watu hawakugundua hotelini, wewe unachukua kitendo hicho unakiweka wazi.
Hiyo ni kweli, alivyonena ni kweli. Asili na jambo ambalo linatakikana ni kutubia. Na hii ndugu yetu si kwa mzinzi aliyeoa au ameshaolewa, hata ambaye hajaoa na hajaolewa, kabla ya kwenda kupigwa mawe, kinachotakikana ni kumlilia Allah siri, na sio dhambi ya zina tu, dhambi zote ambazo pako hudud, pako hukumu na zingine zisizokuwa na hukumu. Cha kwanza kwanza ni mtu kumlilia Mola wake siri na atubie, aidie kwamba hatorudi. Hii ni sahihi, lakini endelea. Baada ya kuzungumza sahihi, majanga ndio yanakuja. Na katika vitu ambavyo vinapotezaga watu ni mtu kuchanga batil na haq, anakuwa anafanana na Wayahudi, kama jinsi Allah tabaraka taala aliwatia dosari kwenye Qur'ani Wayahudi kwenye suratu Al Imran, akawaambia baada al-isti'adha wal basmala, baada ya kumwomba Allah tabaraka taala atukinge na kiumbe kilichokuwa kiovu Ibilisi al-la'in, akasema ya ahla al-kitab lima talbisuna al-haqqa bil-batil wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun, enyi wana wa kitabu, kwa nini mnachanga haki na batil na mnaificha haki na nyinyi mnaijua? Hii amesema ni haki. Sasa sikia majanga ya baada ya hapo.
Sio kwamba kila hadithi yenye imo ndani ya Sahih Bukhari iko sahihi. Sasa kuna hadithi zingine ukizisikia wewe mwenyewe unachanganyikiwa. Hilo ni kosa likubwa watu wanatumia hii.
Si kila hadithi iko katika Sahihi al-Bukhari ni sahihi. Swali na kuuliza, wala sitaki unijibu, maana majibu yako yanajulikana. Na kuuliza sual at-tawbikh wal-inkar. Watu wa ilmu wanasema kuna swali zinakuja kwenye tawbikh wal-inkar, kukukaripia. Unajua aje kwamba hii hadithi ni sahihi katika Sahih Bukhari, hii ni sahihi na hii ni dhaifu? Utajua aje? Utajua aje? Si kila hadithi katika Sahih Bukhari ni sahihi. Unajua aje kama hii ni sahihi na hii ni dhaifu? Jibu lako liko wazi.
Unachukua na hadithi sahihi kwako ni zile zinazowafiki matamanio yako, kwa sababu wewe ni mtu wa matamanio, hata matamanio ya nafsi, kile ambacho nafsi yako inapenda. Ikiwa hadithi inafuata matamanio yako, wewe unadai kwamba hii ni wafiki Qur'an, na hadithi ikipinga matamanio yako unaikataa, unasema kama inakhalifu Qur'an. Watu kama wewe ndugu yangu wamekuwepo duniani, wewe sio mtu wa kwanza. Uswika na kuhusia mara tena, ittaqillah, mche Allah. Hii ni dini ya Allah, acha kufanya vurugu. Ukitaka kufanya vurugu, pako vitu vingi sana vya kufanya vurugu. Kila siku nakushauri, nenda uwanja wa mpira ufanye vurugu, inawezekana, lakini dini ya Allah utakufa vibaya. Wako watu ambao wametaka kubatilisha na kubadilisha dini kwa akili zao, Allah aliwaua vibaya, wanafanana na wewe. Ndio huyu mmoja wao, tuchukue mmoja wao, mnafanana sana kafarasai rihan, kana kwamba ni farasi mbili za mzee Rehan, ziko zinafanana sana. Waradhi'a liban, kana kwamba ni watoto mapasa wawili wamenyonya ziwa limoja. Wewe na yeye. Alikuwa anaitwa Al-Jahiz. Al-Jahiz huyu alikuwa ni mmoja katika wapotovu wa zamani, na yeye alirejesha akafanya istihza ya hadithi, akazirejesha hadithi nyingi kwa matamanio ya nafsi yake. Alikufa vibaya huyu mtu, alikufa kifo kibaya kweli. Abdul Karim, acha kucheza na dini, utakufa kifo kibaya wewe. Huyu jamaa alifikia hatua, Al-Jahiz alikufa mwaka wa 250 kule. Alikuwa wakati wa kina Imam al-Bukhari, wakati wa kina Imam Shafi'i, aliishi umri mrefu sana. Alikuwa anafanyia kejeli hadithi za Mtume. Anazitia dosari hadithi ambazo ye kwa matamanio yake tu, mpaka ulama wanakuambia eti thumma al-Jahiz al-Muftari, huyu Jahiz mzushi, najiduhu yaqsud wa in shi'ta qul yaqsid fi kutubihi al-madahik. Aliandika vitabu anakusudia kuchekesha watu na anakusudia al-abth, yuridu bidhalika istimalat al-ahdath wa shurabi an-nabidh. Kaandika vitabu ili wale watu ambao ni wachache wa ilmu wamili upande wake, kama jinsi unavyofanya na wewe, unatafuta tafuta ile masala ambayo watu wenye dini yao chache watapenda, watafurahi, watakuwa nyuma yako, watakushobokea. Eti hawa mashehe kwa tukazia. Kaandika vitabu anakusudia watu wenye kunywa nabii pombe wamili upande wake, watu waovu. Wayastahzi min alhadith istihza la yakhfa ala ahli alilm, akawa anafanya kejeli na hadithi, kejeli ambayo iko wazi kwa wana elimu. Akaenda ile hadithi ya watu peponi, kitu cha kwanza wataanza kula peponi ni maini ya samaki, akaikejeli. Hadithi ya kuhusu pembe la shetani akaikejeli. Hadithi ya kuhusu jiwe leusi kama limeteremka leupe, madhambi ya washirikina yakaligeuza, akaikejeli hadithi hii akasema basi waqad kana yajibu an yubayyidahu almuslimuna hina aslamu, kama madhambi ya washirikina ndio yaligeuza leusi, basi waislamu waliposilimu si wangeligeuza leupe kwa tauhidi yao. Subhanallah, subhanallah. Ulama wanasema wa huwa ma hadha akdhab al-umma, alikuwa ni mwongo sana huyu jamaa. Wa awda'uhum lilhadith, akawa anapachika hata hadithi za Mtume ili kuzichezea hadithi. Unafanana naye huyu jamaa, alikuwa anadhoofisha hadithi nyingi kwa Sahih Bukhari, Sahih Muslim, anadhoofisha kwa akili yake, kama kitu unavyofanya wewe. Huna mzani ndugu yangu wa kujua hii hadithi sahihi na dhaifu mpaka usome fani za watu wa hadithi. Wewe katika ilmu ya hadithi unaitwa kadhabe, uko muongo. Ukiacha hadithi kwa matamanio yako, uko muongo.
Na kama wakutumia hii, kuna hadithi ambayo huwa wanaileta imo ndani ya Al-Bukhari na hadithi ambayo iko ndani ya nani? Ndani ya Muslim.
Analaumu kuona watu wanathibitisha kupigwa mawe mtu ambaye alioa ameshakuwa mkubwa, mtu ambaye ameshaoa au ameshaolewa akapigwa mawe, yeye anaona ni vibaya, wanafanya vibaya watu wenye walichukua hadithi kwenye Sahih Bukhari na Muslim kuthibitisha hilo. Kwenye Sahih Bukhari na Muslim, hadithi ambayo ni sahihi, isnadi yake iko tahir, safi, kashamsi fi rabi'ati nahar, kana kwamba jua mchana wake kweupe, yeye anaidhoofisha kwa shubuha ndogo tu ilipinga akili yake. Yani aelewi kwa nini mzinifu ameenjoy wanampiga bimawe, aelewi yeye. Ya subhanallah, la ilaha illallah. Sawa, akaleta hadithi au akazungumza masala. Aleta hadithi nyingine ya pili, hatazungumza zote, lakini twende jibu lake la pili hapa. Tunataka kuthibitisha kama ni mtu anafuata matamanio, sio mtu wa ilmu. Abdul Karim anamalizia kutoa hukumu mwisho wa video yake kwamba Qur'ani imethibitisha fimbo tu kwa mzinzi, hakuna mambo ya mawe. Katoa aya kwenye Suratu Nur, kwanza hajui kuisoma. Tumsikize kwa pamoja.
Azania wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldi, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanaume wote kila mmoja apigwe fimbo 100.
Umesikia kisa alivyosoma aya katika Suratu An-Nur. Hivyo ndio kisa alivyosoma Abdul Karim aya katika Suratu An-Nur. Yani manake aya anashindwa kuisoma, atawezaje kuifasiri? Atawezaje kuifasiri? Ya subhanallah. Kwa kweli lazima Allah atupe mitihani, atuletee watu kama kina Abdul Karim ili tufanye dawa. Kama watu kama Abdul Karim hawapo, tutafanya dawa vipi? Hawa watu walikuwepo tangia wakati wa zamani kama jinsi tulivyotanguliza, ili washughulishe wana wa ilmu na watu wa haki kuwajibu. Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldi, mi'ata jaldi. Ndio kisa Abdul Karim anasoma Qur'an. Watukufu wa Islam, kuna makosa unaweza kukosoa ukakosea kwenye Qur'ani ya fatha au ya wau, badili ya kuweka wau kuweka fa, ukatoa baadhi ya herufi sawa, ikiwa ni kwa kichwa. Lakini ikiwa unakosea huko unatazama msahafu, hiyo ni tosha kabisa kama haukusoma. Rudi kwanza masomoni usome. Ni vigumu sana utushareheshe aya ambayo wewe hujui kuisoma, ni vigumu. Ajibu. Aya, fasiri sasa.
Mzinifu mwanamke na mzinifu mwanaume wote kila mmoja apigwe fimbo 100. Fimbo 100.
100.
Haijalishi awe ameshaoa, haijalishi awe hajaoa, basi mkimkamata na akahakikisha kama alifanya hilo jambo apigwe fimbo 100, sio kupigwa mawe mpaka afe.
Umemsikia wazi kabisa kwa kinywa kipana, bimil'i fihi, kwa mdomo wake uliojaa tele bila woga. Unazungumza vitu ambavyo vitachukua umri zaidi ya umri wako. Unazungumza vitu vinasajiliwa, utakuwa kwenye kaburi lako unasema kama kwenye kaburi hakuna adhabu, viko wanasikia wajukuu na wajukuruza, huogopi. Subhanallah. Wa munaqashatu man la yakhsha Allah min as'ab ash-shay, munaqasha man la yakhsha Allah. Katika vitu vigumu kwa Islam kumnaqish, kuongea na mtu asiyemcha Allah. Huyu Jahiz kama jinsi nilivyosema, Yeye na Abdul Karim ukitazama vitu vyao vingi utakutana wanafanana sana. Kwanza alikuwa ni mtu mu'tazili, wale watu wanachukua akili mbele ya dalili. Pia alikuwa ni mtu kama jinsi Imamu Dhahabi anamsifu, anasema kana majinan qalila din, alikuwa ni mtu mchache wa dini, hana dini. Lahu nawadir, ana vituko, ana vipya, akajulikana kwavyo. Yeye na Abdul Karim bila shaka nikisoma tarjuma yake naona kafarasai rihan wa radi'ai liban, kana kwamba ni farasi mbili za mzee Rihan ziko zinafanana sana na mapasa wawili, isipokuwa tu huyu kamshinda Abdul Karim. Yeye alikuwa ni katika ulamaa, alisoma sana, alikuwa wanamsifia Imamu Dhahabi anakwambia itkana ahad adhkiya, alikuwa mwenye akili sana, min buhuri alilm, alikuwa ni bahari ya ilmu, na aliandika vitabu vingi. Lam yaqa biyadihi kitab qat illa stawfa qira'atah, hakuna kitabu kimeingia kwenye maktaba yake isipokuwa amehakikisha amekimaliza. Hiyo ndio tofauti na Abdul Karim. Abdul Karim sio msomaji wa vitabu, yeye ni kuingia kwenye YouTube, kwenye mitandao kule, kwenye Instagram, akiona shehe mmoja katika maustadhi labda wa Warabuni wenye kuna fikra zake anakumbatia na meza, au wa Ufaransa, Waingereza anakumbatia na meza, kisha anakuja kutuonyesha kama yeye alifanya research zake, kumbe anachukua na ana meza kusoma mitandaoni. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tunathibitisha kama Abdul Karim ni mtu wa kufuata matamanio kwa kupinga kwake jambo hilo. Na msikilize Albani, msikilize Albani kwanza, yaani kana kwamba Albani yuko hai bainana kuja kumhukumu Abdul Karim. Anasema Sheikh Al-Albani kwenye silsila as-sahiha, kwenye silsila al-ahadith as-sahiha, eti idha alimta, baada ya kuleta hadithi zile nyingi, kuleta hadithi nyingi za kuthibitisha kumpiga mawe aliyezini, ameshaoa, ameshaolewa kwa shuruti. Hatukusema kama mtu akishazini nenda wampige mawe, hatujasema hivyo, pako shuruti kadhaa. Hatujakuja kufundishana shuruti zote hapa. Eti idha alimta ma taqaddam فاتفاق هؤلاء الصحابة رضي الله عنهم على رواية هذه الأحاديث الصريحة في رفع تلاوة بعض الآيات القرآنية هو من أكبر الأدلة على عدالتهم وأدائهم للأمانة العلمية وتجردهم عن الهوى. Maswahaba kupokea hadithi hizi za kumpiga mawe aliyezini ameshaoa ameshaolewa, ziko wazi kabisa, ni katika dalili kubwa za kuonyesha uadilifu wa maswahaba na kufikisha kwao amana ya kielimu. Tatizo la Abdul Karim hana amana ya ilmu. Watajarudihim anil hawa, maswahaba walikuwa kwa mbali na matamanio. Tatizo la Abdul Karim anafuata matamanio ya nafsi. Khilafan li ahli al-ahwa alladhina la yastaslimuna linnusus ash-shar'iyya, kinyume na watu wa matamanio ambao hawakubali dalili za kisheria. Wayusallituna alaiha ta'wilatihim al-aqliyya, wakiona hadithi wanaipinga kwa chenga zao za kiakili. Kama taqaddama an ba'd al-mualliqin wala yunafi, kama jinsi ilivyotangulia kwa baadhi ya watu. Amezungumza baadhi ya watu katika kitabu chake hichi walipinga hadithi hizi za kumpiga mtu mawe kwa hoja za kiakili potovu. Sheikh Albani mahalu shahidi anasema eti khilafan li ahli al-ahwa, watu kama hawa wenye kupinga hadithi kama hizi au hadithi za kumpiga mawe mzinzi aliyeoa alishaolewa ni watu wa matamanio. Na Allah tabaraka taala anatuambia aje kuhusu watu wa matamanio kwenye Qur'ani, waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Hivi kuna mtu mpotovu kweli? Hivi kuna mtu mpotovu kuliko yule ambaye anafata matamanio yake bila ya uongofu wa Allah? Uongofu ni Qur'an na Sunna, Sheikh. Mtu yote utamuona anaacha Qur'ani na Sunna, basi ujue huyo ni mtu wa matamanio, anafata matamanio yake. Na ndio maana Allah akamkataza Mtume akasema, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr, Fattabi'ha wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Tumekupa sheria, ifate, usifate matamanio ya wale ambao wasiojua, usifate matamanio ya wale ambao wasiojua. Tumjibu sasa, baada ya kubainisha na kuthibitisha kama Abdul Karim ni mtu wa matamanio, tumjibu hoja zake tu ndogo za maajabu. Hatajibu zote, maana ametoa hoja ndogo, na tunamshukuru kwa kufupiza video yake, maana gisi anavyoifanya inakuwa ndefu ndio gisi anavyofanya majanga makubwa.
Sio kwamba kila hadithi yenye imo ndani ya Sahih Bukhari iko sahihi. Sasa kuna hadithi zingine ukizisikia wewe mwenyewe unachanganyikiwa.
Kuna hadithi ukizisikia unachanganyikiwa na akili yake, akili yake inamchanganya, lakini hadithi za Mtume hazichanganyi wallahi. Hadithi za Mtume hazichanganya abadan. Wewe ndio unachanganyikiwa kutokana na uchache wako wa elimu. Tumsikize Ibn Qayyim al-Jawziyya anasema, washar'u la ya'ti bima tuhiluhu al-uqul walakinahu qad ya'ti bima taharu fihi al-uqul. Sheria hailetaji mambo ambayo yanachanganya akili. Afwan, sheria hailetaji mambo ambayo akili inakataa kama hayawezekani, lakini sheria inaweza kuleta mambo ambayo akili inashindwa kuyadiriki, inabaki sintofahamu. Sasa kaka yangu, ukiona aya au hadithi inachanganya akili yako, rudi kwenye vitabu vya elimu na kushauri kila siku. Tatizo lako wewe unachukua wana wa elimu pale unapotaka wewe, hilo ndio tatizo. Utasikia wananukuu kwa Ibn Kathir, sijui wananukuu kwenye Sahih Bukhari, yenye unataka wewe, yenye anawafiki matamanio yako, uko mtu wa matamanio, lakini yale ambayo yanavunja mgongo wako unaona kama hayawezekani. Wasadaqa Ibn Qayyim aidan, na amesema kweli Ibn Qayyim aliposema an-nufusu muli'atun bitakdhib bima lam tuhit bihi ilma, nafsi zimebobeaga, nafsi gisi Allah alivyoziumba kubobea kupinga vitu ambavyo hazina elimu kwavyo, illa man waffaqahu Allah wa asama, isipokuwa watu wachache ambao Allah amewafikisha na akawalinda. Tumsikize Abdul Karim anaendelea.
Hilo ni kosa likubwa watu wanatumia hii. Na kama ukutumia hii, kuna hadithi ambayo huwa wanaileta imo ndani ya Al-Bukhari na hadithi ambayo iko ndani ya nani? Ndani ya Muslim.
Ni kosa likubwa watu wenye wanatumia hadithi kwenye Sahih Bukhari ya kuthibitisha kumpiga mawe mzinzi aliyeoa aliolewa. Hivyo ndio anavyosema. Kosa likubwa. Tutumie akili ya Abdul Karim, tusitumie Sahih Bukhari. Maneno ya yule ambaye ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, alikuwa hazungumzi matamanio bali alikuwa anazungumza wahi. Abdul Karim anataka tumwache yule ambaye khairu man tala'at alayhi ash-shams shahida biha al-aqlu wan-naqlu wal-his wal-yawm wal-ams wal-isharatu wal-hams. Anataka tumwache yule ambaye ni bora kuliko watu wote ambao jua limewachomozeaga. Tumwache yule ambaye akili na dalili na hisia zimeshuhudia kama ni mbora kuliko kila mtu. Leo na jana vinashuhudia kwamba ni mbora, ishara inashuhudia kama ni mbora. Anataka tumwache kwa Sahih Bukhari tumfuate yeye Abdul Karim. Hal hadha maaqul? Kweli hii ni akili? Endelea.
Kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, mtoto wa Ibn Abbas radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anasema anna Umar ibn Khattab saada mimbara fa khataba jumaa. Siku moja Umar ibn Khattab alipanda kwenye mimbar akaanza kuhutubu siku ya Ijumaa. Wakana mimma qala radhiyallahu anhu, miongoni mwa mambo ambayo Umar alizungumza yamo, faqal, alisema inna Allaha ba'atha Muhammadan sallallahu alayhi wasallam bilhaq, hakika Mwenyezi Mungu amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa haki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mpaka hapo maneno yanaeleweka.
Haya maneno ya Umar ambayo yako na isnad safi, upokezi msafi, na dini yetu inaenda kwa upokezi, wallahi atayabatilisha bikalamin rakhis, kwa maneno ambayo si ya kielimu, mepesi, kila mtu barabarani anaweza kaika zake akajirekodi akayasema.
Wa anzala alayhi alkitaba, akamteremshia kitabu, kitabu ambacho mtume aliteremshiwa, sisi wote tunajua kama ni Qur'ani. Fakana mimma anzala Allahu ayatu rajmi, ndani ya yenye Mwenyezi Mungu aliteremsha ilikuwepo aya ya kumpiga aliyezini kama ameshaoa mawe. Suali, hiyo aya iko wapi? Qur'ani nzima hiyo aya iko fasi gani?
Unasikia kisa ninavyosoma, mimma anzala Allah ayatu rajmi, maf'ulun bihi ayata rajmi. Abdul Karim, watu wamepoteza wakati, wanaandika vitabu. Watu walikuwa makini sana kuweka hadithi ambazo ni sahihi kutoka kwenye mdomo tahara Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wamefunga masafari, wewe ikaa zako tu unafanya mchezo. Suali, aya iko wapi hiyo? Anauliza hilo swali, aya iko wapi? Abdul Karim anauliza hilo swali kwa sababu ametafuta kwenye msahafu wote hamna. Kwa hiyo aya iko wapi? Sasa Abdul Karim, pindi unapotaka kujitetea mambo yako unaleta hadithi kwenye Sahih Bukhari na Muslim, inakuwa ni Qur'ani, inakuwa ni Qur'ani. Ya subhanallah, haupendi hadithi wallahi. Wewe na Jahiz mnafanana sana kweli. Huyu jamaa ni kila nikimsoma nakuwa nakuona kwenye macho, sema tu yeye alikuwa ni mwanailmu, lakini wewe hutaki kusoma. Hiyo ni tofauti yako ya kwanza. Yaani tofauti yako ni mbili wewe na yeye. Yeye alikuwa ni msomi, asha tatizo lingine ambalo mnatofautiana wewe na yeye, yeye alikuwa ni mkweli, wewe sio mkweli. Alikuwa anajizungumzia kwenye nafsi yake, anasema eti mimi ni muongo kwenye hadithi za Mtume, niko muongo kwenye dini ya Mungu. Yeye ni mkweli, lakini wewe sio mkweli, hausemagi maneno. Sijui kwa watu wa karibu yako watatunukulia kama kuna wakati unajisema. Huyu jamaa katika kupinga kwake hadithi, kuna siku moja alikuja Abu Bakr bin Abi Daud kwenda kumtembelea. Alipopisha hodi akamchungulia kwenye dirisha, akamwambia nani? Akasema rajulun min ashabi alhadith, mtu katika wana wa hadithi. Faqala aw ma alimta anni la aqul bil hashawiyya, haujui kama mimi sipendi mambo ya watu wa hadithi. Hashawiyya, yani watu wa hadithi wanaitwa hashawiyya, yani watu ambao wanachukua chukua vitu vya juu juu, watu wenye hawatumii akili. Faqultu inni ibn Abi Duad, nikamwambia hapana, mimi si katika watu wa hadithi, nilikuwa nakudanganya, mimi ni ibn Abi Duad. Faqala marhaban bika wa bi abika, akamwambia karibu, udkhul, ingia. Nilipoingia akaniuliza unataka nini? Nikamwambia nataka unihadisie hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia andika. Akamtengenezea upokezi wenye haupo mpaka kwa Anas, salla Rasulullah ala tin fasin, ala tin fisatin, Mtume amesali kwenye tapiko na vichapo vichapo. Imamu Dhahabi anasema huyu katutosha, yani katutoshele. Ibn Abi Duad akamwambia hivi, niongeze nyingine. Sio alivyomwambia, ma yambaghi li ibn Abi Duad an yakdhib, akamwambia haifai uchukue uongo mwingi, haifai uchukue uongo mwingi. Huyu uzuri wake alikuwa anajisema ukweli wake, lakini kwenye vikao vya mbano vya ufichoni, na watu ambao kwa na ufichoni na Abdul Karim wao wanatuambia kama kuna wakati anatamka mambo ya kweli, kama yeye katika dini ana uongo. Sawa eh? Aya, anatuuliza aya imevutwa iko wapi?
Hajui kama kuvutwa kuko sampuli tatu. Kuna aya ambazo zimevutwa kisomo lakini hukumu ipo, hizo ziko kwenye vitabu vya hadithi. Kama hii aya uko unaisoma unasema iko wapi? Uko unaisoma kwenye vitabu vya hadithi, ishafutwa kwenye Qur'ani kisomo, itabaki kwenye Qur'ani tena aje? Hizi akili ni akili gani jamani? Niambieni kweli, huyu mtu anatumia akili katika kuzungumza, na hili anafanana na huyu Al-Jahiz. Huyu Jahiz kuna wakati amesema eti nasitu kuniyati thalathata ayyam hatta arrafani ahli, nimewahi kusahau kunia yangu baba fulani mimi, yani alikuwa anaitwa baba fulani, baba fulani, amesahau anaitwa baba nani, familia yake ndio akamkumbusha. Ilikuwa mara tatu. Mara kwanza amesahau akamkumbusha, bwana wewe unaitwa baba fulani. Mara pili akasahau tena akamkumbusha unaitwa baba fulani. Mara tatu anamkumbusha wewe unaitwa baba fulani. Alikuwa anaitwa Abu Uthman, anasahau. Yani hii ni dalili kwamba alikuwa hajui vitu ambavyo vinamtoka akilini pamoja na elimu yake yote. Na Abdul Karim wazi kwenye audio nyingi shamjibu kwamba kuna wakati anazungumza hajui kinachomtoka kwenye rasi yake, kwenye kichwa chake. Alikumbusha kauli ya mmoja katika wana wa ilmu. Hii kauli ameisema mwana ilmu ikanifurahisha kweli, mpaka nikaona watu wengi wa leo huenda Al-Jahiz na bwana wetu na kaka yetu Abdul Karim ameingia katika hii kauli. Anasema aje huyu Sheikh Ali alikuwa anasema kuna baadhi ya watu la yaarifu ma yakhruju min ra'sihi wa makanuhu mustashfa al-amrad an-nafsiyya, nasalu Allah al-afia. Kuna baadhi ya watu ukimwona jinsi anavyozungumza kana kwamba hajui kinachomtoka kichwani mwake, labda wampeleke hospitalini. Sasa mimi nakuulizeni tu jamani, aya wanakuambia ulama wanakusanyika kwamba aya imevutwa ijmaa, mpaka Imamu al-Baihaqi anakuambia sijui aliyekhalifu. Imamu al-Baihaqi anasema sijui aliyekhalifu kwamba hii aya imevutwa, kisomo chake kwenye Qur'ani hakipo, lakini hukumu yake ipo. Tunukuu maneno yake, anasema Imamu Baihaqi, fi hadha wama qablahu dilala ala anna ayat ar-rajm hukmuha thabit. Baada ya kuleta hadithi nyingi anasema kwamba dalili ya hizi ni kwamba hukumu ya kuwapiga watu mawe wazinzi waliooa walioolewa imethibiti. Watilawatuha mansukha, kisomo chake kwenye Qur'ani kimevutwa. Wa hadha mimma la a'lamu fihi khilafa, hili ni jambo sijui aliyelihalifu. Aliyelihalifu katika wana wa elimu hajui katika maswahaba na ulama hajui aliyekhalifu, labda watu wa matamanio. Sasa Abdul Karim anatuuliza kwenye msahafu iko wapi, na tunamwambia kama imevutwa kwenye msahafu. Hivi kweli anajua maana ya kuvuta huyo? Hajui maana ya kuvuta. Kwani kwa sababu amechanganya hata huko mbele baina ya kuvuta na kupunguka.
Qur'ani nzima hiyo aya iko fasi gani? Na ndio lilikuwa swali lako, je, ni sheria ya Mwenyezi Mungu?
Na
Leo tukiitafuta hiyo aya ndani ya Qur'ani, hiyo aya hamna. Wamoja huwa wanasema kama hiyo aya ilifutwa, na ili ni kumzulia Mwenyezi Mungu uongo. Kama sisi tukisema kuwa kuna aya ambazo zimefutwa, kuna tofauti yetu ya sisi tunapigana na mashia sababu gani? Sisi tunawapinga mashia kwa sababu wenyewe wanasema Qur'ani yenye tuko nayo ni nusu. Tunasema ndio kafiri wao.
Naam.
Alafu na sisi tunasema kama zipo aya zenye zilifutwa, ikiwa na maana tunarudia pale pale kusema kama Qur'ani ni nusu.
Nusu.
Umenisikia Abdul Karim? Yaani majawabu yote mawili amejibu, yote hayaendani hata na elimu wala na akili. Jibu la kwanza sema ipo wapi hii aya kwenye Qur'an? Tuonesheni. Na tushamwambia imevutwa. Anatuambia tumuoneshe kwenye Qur'an. Jibu lake la pili, tofauti yetu iko wapi na Mashia? Hapo panauliza swali. Washia wanasema kama Qur'ani ni nusu. Sisi tunasema kwamba imefutwa, sisi tuko sawa sawa nao. Ya subhana malik al-Quddus. Ndio tunasema soma, wallahi soma. Ungesoma ilmu wangekwambia maana ya an-nasakh. Hichi ni kitabu cha Ibn Qudama hichi. Hichi kitabu cha Ibn Qudama tumekisoma chote tukakimaliza, tukakizunguka zaidi ya mara moja. Masomo kule Jamia Islamia, wanafunzi wenye kumaliza chuo kikuu wanakijua sana, kinaitwa Rawdatun Nadhira, Rawdatun Nadhir wa Jannatul Munadhir. Anasema Ibn Qudama rahimahullah, fa amma an-naskhu fi ash-shar'i fa huwa bima'na ar-raf' wal-izala la ghair. Kuvuta maana yake ni kuondoa. Sasa aya itakuwa vipi kwenye Qur'an? Watuulize tukuoneshe kwenye Qur'an na imeondolewa, imebaki kwenye hadithi, kwenye Sahih Bukhari tumeiona wewe, kwenye Sunan Ibn Majah si ipo. Ama kusema kwamba sisi tuko tofauti wapi na Washia wenye wanasema kama Qur'ani imepunguka, tofauti ipo. An-naskhi ni ashari, mwenye sheria Allah anaweka aya anaiondoa. Lakini Mashia tofauti yetu sisi na wenyewe wanasema ni an-naqs. Pako tofauti an-nasakh wa an-naqs. Hivi vitu kama huwezi kusoma elimu utavijuaje? An-naqs kupunguza, maana yake ni wanadamu ndio wamepunguza. Mashia wanawatuhumu maswahaba kama ndio walipunguza Qur'ani wakaficha zingine aya. Lakini naskhi maana yake ni Allah ndo anatoa baadhi ya aya. Kama jinsi Umar bin Khattab radhiallahu anhu alienda kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam hii aya iandikwe. Huenda hata hii hadithi kwa uijui. Umar akaenda akamwambia Mtume hii aya ash-shaykhu wash-shaykhatu idha zanaya farjumahuma albatta, farjumuhuma albatta, ash-shaykhu wash-shaykhatu. Naisoma kichwani ash-shaykhu, sikia sawa, utaisoma kichwani usikie kisi utakavyoisoma. Ash-shaykhu wash-shaykhatu idha zanaya farjumuhuma albatta nakala min Allah wallahu azizun hakim. Tuiandike hii aya kwenye Qur'ani. Mtume akamwambia hapana, usiandike hivi sasa. Mtume akamwambia usiandiki. Kwa hiyo hii aya ameitoa ni Allah, yeye mwenyewe anajigamba, anasema ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mithliha. Hatuleti aya, ama nansakh, hatuvuti aya au kuzisahaulisha. Kuna aya Allah anazisahaulisha kabisa, hazipatikani Sheikh, hazipo, isipokuwa tunaleta bora kuliko zenyewe. Sasa Abdul Karim, kama unashindwa kutofautisha sisi na Mashia kuhusu kutuhumu Qur'ani upungufu wake, na sisi tunasema kama imevutwa, tufasirie hii aya ma nansakh min aya, maana yake nini? Tunakataa kama hakuna aya zinavutwa, tufasirie. Ikiwa Allah tabaraka taala ndio amevuta, haina tatizo yoyote. Hakuna kundi lililopinga kuvuta isipokuwa kundi la Kiyahudi ndio limevuta, limepinga kuvutwa kwa maneno ya Allah, ndio kundi la Kiyahudi. Lakini na kundi za Mu'tazila zile za aqliyat, wale watu wa akili wa zamani wale ambao ungewajua ungewafuatilia wakina Al-Jahiz, na wenyewe wanakubali kama kuvuta kuna kubalika kwenye Qur'an, wanapindisha tu lakini wanakubali al-Mu'tazila. Abdul Karim kwenye Mu'tazila bila kujitambua, kutofauti kwa wazi. Unauliza swali kama hilo, swali gani? Tofauti ya Washia tunawatuhumu kama Qur'ani eti wanatutuhumu kama Qur'ani imepunguka, na sisi iko wapi? An-nasakh wa an-naqs, unashindwa kutofautisha mambo kama hayo. Astaghfirullah alazim.
Umar anaendelea anasema, fa akhsha intala binnasi zamanun an yaqula qailun wallahi ma najidu ayatu rajmi fi kitabillahi. Naogopa isije kufikia zama ambazo ndo anasemaga ni hizi zama zetu, asije kusema mmoja kati yetu kama gisi mimi leo niko nasema bana, tukitizama kitabu chote hatutaipata hiyo aya ya kupiga mawe.
Ma najidu ayatu rajm, ayat ar-rajm maf'ulun bihi, Kisoma mstari wa kwanza lazima utakusomesha hichi kitu. Kama ukipiga shortcut ukaruka tutakukamata. Hii elimu ya dini iko tofauti na elimu zingine, walillahi alhamd. Elimu ya Kifaransa na Kiingereza unaweza ukapiga piga shortcut ujanja ujanja ukapenyeza, lakini elimu ya dini haupenyezi, tunakukamata kwenye mkia Sheikh. Tukitazama kitabu chote hatutapata hiyo aya ya kupiga mawe. Tushakwambia ni inavutwa. Kwa nini hii swali? Ya subhana malik al-Qudus. Aya ikivutwa manake haipo kwenye Qur'ani. Basi acha tufundishane basi. Tuingizane masomoni. Tuwekane kwenye viti vya masomo. Chukua kalamu. Aya mambo ya kuvuta aya yako sampuli tatu. Pako aya imevutwa kisomo kwenye Qur'ani haipo. Sema kisomo, wakikwambia kisomo haipo kwenye Qur'ani. Lakini hukumu yake ipo. Maana ile hukumu utaipata kwenye hadithi, ile aya kwenye hadithi sio moja, ni nyingi sana, nyingi ziko katika sampuli. Sheikh Al-Albani ataja baadhi kwenye silsila, taja baadhi, miongoni mwazo pako hii aya sheikh wa sheikhatu idha zanaya farjumahuma albatta, ya kwanza hiyo farjumuhuma albatta, na kisa kile cha wale masahaba waliouliwa wa hadith Anas fi qissati alqurra alladhina qutilu fi bi'ri mauna faanzala Allahu fihim qur'ana, Allah kashusha Qur'ani, ballighu anna qaumana anna laqad laqina rabbana. Hiyo ni aya hutaipata kwenye Qur'ani. Wafikishieni watu wetu kama tumeenda tumekutana na Mola wetu. Umeona maajabu Suratul Ahzab kuwa sawa sawa Suratul Baqara, ziko wapi? La ilaha. Unazitafuta kwenye Qur'ani zimevutwa. Na hadithi ya Hudhaifa, ma yaqrauna rub'aha, yani baraa, yani baraa ilikuwa ni sura ndefu. Na ile aya lau kana libni adama wadiyani min dhahab, lau mwanadamu angekuwa na milima miwili ya dhahabu angetamani wa mlima mwingine watatu. Zipo kwenye hadithi, unazitafuta kwenye Qur'ani aje?
Unaijua hiyo aya?
Hapana.
Ni wadogo sana wenyewe wanaijua hiyo aya. Zipo Washia waliileta, wanasema hii aya ilikuwepo mqur'ani lakini ikafutwa.
Naam.
Na Ahlul Sunna wal Jamaa wenyewe waliileta wakasema kuwa ilikuja ndani ya Qur'ani ikafanya nini? Ikafutwa. Ni aya inasema aje? Ash-shaykhatu ash-shaykhu wash-shaykhatu farjumuhuma idha zanaya, mzee mwanaume na mzee mwanamke wapigeni mawe kama wakizini. Mimi natulia kwanza hapo. Hiyo aya kwanza natulia yeko. Yenyewe wanasema imefutwa. Wanasema ilikuwa ndani ya Suratul Ahzabi kisha ikafutwa. Neno ndoa hapo liko wapi?
Sasa hapo unaposema wazee wanawake na wazee wanaume, unamaanisha kwamba hao wazee wapo nje ya ndoa au wapo ndani ya ndoa?
Ndio swali lizuri. Ndio swali lizuri. Kwa sababu gisi tunahadisiwa ni kwamba ni wenye kuzini wamo ndani ya ndoa. Kama jinsi Hamisi Huseni anaweza akawa yuko na mke alafu akazini nje, akikamatwa kwa sheria ya dini kama jinsi wanafanyaga Pakistani, wanafanyaga Uzbekistani, mawapi, wanampiga mawe mpaka wanamuua. Ukitafuta hiyo aya ndani ya Qur'ani hautaipataga. Wanakuambia Mwenyezi Mungu aliifuta hiyo aya, lakini hukumu yake ikabaki. Na wanasema hiyo aya ilikuwa ndani ya Suratul Ahzab. Sasa naambia fasi yenye mzee mwanaume na mzee mwanamke wanakutania na aliyeoa mwanaume na aliyeolewa mwanamke kama wakizini.
Anafurahi sana Abdul Karim, wadogo sana wajua hiyo aya, maana anaona kama anataka kuleta kitu kipya, anapenda vitu vipya kama vile vile Al-Jahiz. Allahu musta'an. Ameendelea kusoma hiyo aya, audio yake ya mwanzo hivyo, video yake yote, video yake mwanzo pote amesoma hivyo ashaykhatu, au akaanza akasema ashaykhu washaykhatu idha zanaya. Aya haisomi hivyo hata. Na kilichomponza hapa nimeona hapigi chabo kwenye kitabu, hapigi chabo pia alikuwa anasoma kama ni simu, ndio kilimponza. Manake memory yake inamkatalia vitu vya dini. Nimeanza kumgundua kwa nini hataki kwenda kusoma. Memory inamkatalia, memory inamkatalia.
Akiacha kupiga chabu anakosea na aya, lakini ameikosoa mwisho kabisa. Elimu ndogo Sheikh. Qur'ani inapozungumza hailengi watu wote, bali inazungumza majority. Wa aqimu sala wa atu zaka, simamisheni sala, toeni zaka. Je, ni watu wote wanalazimika kusimamisha sala? Wanawake wako kwenye hedhi wanaingia katika hiyo aya? Hawaingii. Wako kwenye nifasi? Hawaingii, hawasali. Utasema hapa inaonekana kama Qur'ani imejigonga. Subhanallah. Mtu mwenye hana uwezo wa kutoa zaka atatoa zaka. Hapa inaonekana Qur'ani inajigonga kwa sababu haiwezekani. Je, kila mtu lazima atoe zaka? Qur'ani inajigonga, inatuamrisha tutoe zaka sisi wote. Inatuamrisha sisi wote tusali, pako watu ambao wana dharura. Ndio maana kaida ambao wamekubaliana wana wa sheria na watu wa akili, al-ibratu bilghalibi shai', kinachotazamwa kwenye dalili ni ule wingi, ule wingi. Wazee wengi wanakuwa wameoa, mpaka mjini wakimwona mtu mkubwa mzee hajaoa wanakuwa na shaka na akili yake na salama yake. Kwa hiyo hapa hii aya ilikuwa inazungumzia watu wengi, ada ya mtu ada ya mtu ambaye ameshakuwa mzee ni lazima awe ameoa. Na hii aya hapa maana yake ashaykhu washaykhatu ni athayibu wathayiba, ndio malengo ya hii aya. Yani ali ambaye ameoa, sio mtu mzee ameshazeeka yuko na mvi. Hapa mzee ni ameshaoa. Hii ni katika lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu inaweza kumuita mtu kijana ni shehe. Mbona hata vijana wadogo tunaita mashehe kutokana na elimu yao? Hivi kweli huyo sasa huyo mtangazaji mimi namuuliza, huko kwenu pako mashehe vijana, huko nyumbani pako mashehe vijana, unawaitaje? So nasema ashekh. Nyumbani pako mashehe hapo vijana tu mnaita shehe fulani, angali mdogo shehe fulani. Mbona usemaje hajakuwa mashehe? Mashehe ni mzee. Katika Kiarabu mtu anaweza kuwa mzee kwa elimu yake, mtu akawa mzee kwa umri wake, mtu akawa mzee kwa kuoa. Ukioa katika Kiarabu unaitwa sheikh. Hata kwenye Uswahilini, Uswahilini unasemaje? Ameshakuwa mtu mzima sasa ukishaoa. Ya subhanallah, subhanallah. Elimu hii ni hatari wallahi. Ona kama hizi hoja wallahi za kitoto, maskini. Hoja za maajabu kweli. Uswahilini mtu akioa hivi ameshakuwa mtu mzima. Anakuwa ameshakuwa mtu mzima kweli kwa sababu ya kuoa. Na ndio maana Imam Malik akasema walipomuuliza kuhusu hii aya, ash-shaykhu wash-shaykhatu, akasema yani ath-thayyib wath-thayyiba farjumuhuma albatta. Akasema hapa shehe mzee, malengo ni ambaye ameshaoa, ameshaolewa. Misamiati ya Kiarabu hauwezi ukaijua hii misamiati mpaka ujue Kiarabu. Ndio maana nilikuwa nasema kila siku soma Kiarabu, ananiletea audio ananiambia unaweza kusoma dini Kiingereza, Kifaransa. Kweli ukisoma dini Kiingereza, Kifaransa utaelewa haya, utafanya hivi kuhusu unafanya. Allahu Akbar. Subhanallah.
Ni jambo la muhimu, inabidi tuwe na uhakika kama hiyo aya ilikuwaga kweli, kwa sababu wenyewe wanasema katika kitabu cha nani hii cha Musnad al-Imam Ahmad ibn Hanbal, wanaileta kwa kirefu.
Sawa sawa.
Wanasema an Dhirri, kutoka kwa Zirri, qala, anasema qala li Ubay ibn Ka'b, Ubay ibn Ka'b alinambia, ka ayin taqra'u suratul Ahzab, nyie suratul Ahzab mnaisoma vipi au ina idadi ya aya ngapi? Sote tunajua kama suratul Ahzab iko na idadi ya aya 73.
Naam.
Akasema qultu 73 aya. Suratul Ahzab iko na aya 73.
Ubay ibn Ka'ab akamwambia, qala, akamwambia hapana, qad ra'aituha, mimi niliwahi kuiona, wa innaha la tuadilu surata al-Baqara, ilikuwa iko sawa sawa na suratul Baqara. Al-Ahzab kwa kumsafu wetu iko na aya 73.
73.
Al-Baqara iko na aya 286. Yeye hapa Ubay ibn Ka'ab anamwambia Dhirri, mimi niliiona na tuliisoma, ilikuwa iko sawa sawa na suratul Baqara. Suratul Baqara iko na aya 286. Maana yake na Al-Ahzab na yenyewe ingepaswa kuwa na aya ngapi?
286
286. Sasa kama Al-Ahzab imeandikwa aya 73, maana yake aya 213 zote zilifutwa.
zilifutwa.
Zilienda wapi?
Allahu akbar.
Leo hauoni kama unampa chance ya mtu mwenye kusema kama Qur'ani iko nusu aseme hicho kitu.
Vizuri.
Nyie Suratul Ahzab.
Taqra'u suratul Ahzab, ndio kisa nasoma Suratul Ahzab. Haya ni makosa kabisa, hauwezi ukatufasiria hadithi, utakosea sana, utaleta mengi majanga mengi, na ndio maana hatutaweza kujibu video zako zote. Watu ambao wanataka tu kusherekea wao wanaendelea kukuuliza, lakini mbele ya Allah waandae maswali tena, si kila waandalie maswali majibu, na majibu waandalie yaliyokuwa sahihi. Fa'iddu lisuali jawaba waliljawab sawaba. Watu wamekuwa wanakusupport, wanakuuliza maswali, wanakuweka katika mitandao, waandae maswali watakayoyajibu siku ya Kiyama na majibu ya usahihi. Wewe sijui nikwambie nini, nakwambia tu ittaqillah basi, endelea. Zimefutwa, zimeenda wapi? Kisha mtangazaji anasema Allahu Akbar, anaona kama ni maajabu, zimeenda wapi? Tumeshakwambia hatujamalizia kufuta kwa sampuli mbili kufutwa. Zipo aya zimevutwa kisomo pakabaki huku, utazitafuta aje kwenye Qur'ani na kisomo kimevutwa. Maana ya kuvutwa nini? Kutoa kile kisomo, hautazipata kwenye Qur'ani, lakini hukumu imebakia, maana yake ziko kwenye hadithi. Ndio na hii sura utaisoma na wewe umeshaisoma vibaya na hivi, inshallah utajikosoa kwa sababu ulifuna umeelewa kama bana, mimi nikisema vitu watu, kuna watu wananifuatilia na wanikosoa. Unakuwa unajikosoa na kuja na vitu vya kusoma, unajitahidi kutazama vizuri, unakosea kosea hivyo, lakini alhamdulillah tunakosoana hivyo hivyo mpaka utaboreka au utaingia masomoni. Ukitafuta kwenye hadithi hizo aya zimefutwa utazipata, ziko nyingi, sha kusomea baadhi, ziko nyingi. Sasa wewe hukubali hadithi, unapinga hadithi, utazitafuta aje? Utazipata vipi? Kwanza Qur'ani yenyewe peke hujaisoma yote yenyewe, Qur'ani huijui. Sasa unatuuliza aje? Aya pako sampuli ya pili zilizovutwa, hukumu ndio imevutwa, lakini kisomo kingali kwenye Qur'an. Tunazisoma hatuzitumii kwenye Qur'an, sisi ipo kwenye Qur'an. Mbona usipingi na hizo? Tazama suratu Al-Baqara, pako aya sijui kama unaitumiaga. Umpage tu mtu mwanamke mmoja yeyote fatwa kwa mujibu wa hii aya katika suratu Al-Baqara, aya ya 240. Allah tabaraka wa taala anasema katika suratu Al-Baqara aya ya 240 baada الاستعاذة والبسملة, eti والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا، والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول، وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول. Watakao filiwa na waume zao watafanya nini? Wanakaa eda mwaka. Hii imevutwa, haitumiwi. Hakuna mwanamke anakaga eda mwaka, ni miezi 4 siku 10, lakini inasomwa. Na sampuli ya tatu, kuna aya zimevutwa hukumu yake na kisomo, maanake kuzipata ni vigumu. Allah amezisahaulisha. Ndio maana Allah kajigamba akasema ma nansakh min ayatin au nunsiha, kuna aya tumezivuta na zingine tukaziondoa kabisa, watu wakazisahau, tukazirufaisha. Kama gisi katika alama za kiyama, hii Qur'ani yote itarufaika, haitakuaga. Mbona hicho kitu ni kawaida kwa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimuomba Allah dua kwa majina yake mazuri, alikuwa anasemaje? Eti anamuomba, anamwambia Na kuomba ya Allah kwa jina lako, samaita bihi nafsak, ambalo umejiita jina lako, au anzaltahu fi kitabik, au lile umeshusha kwenye kitabu chako, au allamtahu ahadan min khalqik, au umemfundisha yeyote katika waja wako, au istatharta bihi fi nafsik, au istatharta bihi fi nafsik, au lile jina ambalo ulibakia nalo. Kuna majina ya Allah sisi hatuna, Allah amebakia nayo, ametuficha. Sasa Allah kushawishi kitu ni vitu vya kawaida, Sheikh. Anatushawishi watu wanakuja ulimwenguni, wanaenda hawajulikani, wamekufaga, hatuwajui. Mtoto atashindwa kwenye maneno yake. Tusiingilie kwenye kazi za Allah. Yale ambayo Mtume alituambia tuyakubali, tusitumie akili zetu. Akili zetu ni pungufu.
Leo hauoni kama unampa chance ya mtu mwenye kusema kama Qur'ani iko nusu aseme hicho kitu. Lakini Mwenyezi Mungu
Mtu mwenye unampa chance hiyo kusema kama Qur'ani iko nusu ni mtu mwenye hana ilmu, kwa sababu nusu ni wa binadamu kupunguza, na mashia wanakuwa na tuhumu maswahaba kama ndio wameipunguza, lakini mashia huwa hawasemi kama Allah alipunguza. Pako tofauti Allah kupunguza na eti maswahaba walifanya utapeli wakapunguza.
ndo anailinda Qur'ani yake. Inna nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun.
Abdul Karim anasoma hiyo aya, inna nazzalna dhikra. Hii namsamehe, hii aya namsamehe kwa sababu amesoma kichwani, na kukosea kichwani ni kawaida, namsamehe, lakini ni ishara kwamba si mkaazi wa kitabu cha Allah. Labda sala zake ni zile za kudokoa maskini, labda hataki kusoma. Nishamshauri mara nyingi, kama unasikia aibun kwenda pale Mahadi Nur Kiange, pako njia nyingine unaweza kwenda pale STT Rwanda. Nimeona pako mtu mmoja anakuuliza swali kuhusu mtoto wa nje ya ndoa, nitakujibu na hilo. Anakuuliza mtu wa Rwanda, unaweza kumfuata akafanyia mpango. Aya anasema inna nahnu nazzalna, so inna nahnu, inna nazzalna, nahnu weka. Kukosea aya kwenye kwa kichwa inaeleweka, lakini ikiwa inajikariri mara nyingi ni dalili kwamba hukusoma, na ni dalili pia tena kwamba wewe si mkaazi wa maneno ya Allah. Unatakikana kaka yangu Abdul Karim, ili uelewe maneno ya Allah uwe unakaa nayo kila mwezi unamaliza musahafu na uzungukia, unaweza hayo, na ndio yenye Mtume wetu ametuachia hayo kwenye hadithi. Utakubali? Utasema mimi hadithi sikubali mpaka aseme kwenye Qur'ani. Allahu musta'an.
Mpa chance ya mtu mwenye kusema kama Qur'ani iko nusu aseme hicho kitu. Lakini Mwenyezi Mungu yeye ndo anailinda Qur'ani yake. Inna nazzalna dhikra
Inna nahnu nazzalna, soma vizuri Qur'ani.
wa inna lahu lahafidhun. Sisi tumeteremsha ukumbusho na sisi huyo ukumbusho ndo tunafanya nini? Tunaulinda.
Kwa hiyo Abdul Karim ajiita aje kama ni Qur'ani, mtumishi mwenye kutumikisha Qur'ani, hataki hadithi, Qur'ani yenyewe haijui. Sasa atajiita aje ni Qur'ani? Ajib wa gharib.
Na ndo hapo Ubay ibn Ka'b alimwambia, palikuwa hemu aya inasema asheikhu wa sheikha idha zana ya farjumuhum albatta nakala min Allahi wallahu azizun hakim.
Hivyo amesoma vizuri. Kuna tizama kwenye Musnad Ahmad amesoma vizuri, alhamdulillah, tuwe waadilifu. Sawa.
Aya anasema ilikuwa hemu mzee mwanaume na mzee mwanamke wakizini wapigwe mawe mpaka wafe.
Pigwa mawe.
Sasa haijulikani hao wazee, inawezekana mtu akawa mzee na hajaoa, ni celibatere.
Anaja yeye, wapo wazee wengi wa kike hawajaoa, wazee wa kiume hawajaoa, wapo wengi sana.
Karibu. Nasema uongo? Mzee mwanaume na mzee mwanamke wapigwe mawe mpaka wafe.
Hadi wafe kwa mizimu.
Je, au huyu mzee mwanaume na mzee mwanamke ndo wamegeuka wenyewe, wameishaoa wakizini?
La.
Lakini sasa Mungu anasema nini sasa ndani ya Qur'an?
Naam.
Kwa hiyo Abdul Karim, ukitafuta hii aya kwenye Qur'ani, tunakujibu kwa kauli ya Ibn Kathir rahimahullah.
Nadhani mkubali Ibn Kathir, kuna wakati unajitetea kwake. Hadhihi turuq kulluha mutaaddida wadalatun ala anna ayat ar-rajm kanat maktuba fanusikha tilawatuha wa baqiya hukmuha ma'mulan bihi. Aya kuwapiga watu mawe ilikuwa imeandikwa kwenye Qur'ani ikavutwa, lakini kabakia hukumu yake. Ama ili swali lako sasa wazee, na unamuita kama ni Abdul Karim, akisha sijui Abdul Karim ni nani, akisha na journalist anakupiga jeki na yeye anashangaa, bwana, watu wenye kuzini waache, hakuna kupiga, hakuna kupiga mawe. Ya subhanallah, sikiliza ulama sasa. Huyo ni Abdul Karim, sikia sana ulama. Atakwambia ni binadamu, atakwambia hao ni binadamu. Aha. Sasa na Qur'ani na ndio aliandika kwenye misahafu, si binadamu. Wa amma an al-hukm fi al-aya fayataallaqu bil-ihsan la bish-shaykhukha. Ulama wanasema hii aya inaambatana na mtu mwenye kuoa, hapana mtu ambaye ameshakuwa mzee. Walakin alghaliba fi shaykh an yakuna muhsina, lakini wazee wengi wanakuwa wameshaoa. Wayadullu lihadha qaul Zaid ala tara anna ash-shabaini athayibaini yurjamani. Na dalili ni kauli ya Zaid mwenyewe, mwandishi wa Qur'ani, ambaye aliacha kuiandika hii aya kwa maelekezo ya Umar, kwa sababu alikuwa anaandika Qur'ani kile kipindi wakati wa mtume kwa kuandikwa. Naam. Kwa hiyo ulama wanasema hii aya yambatani na kuhusu uzee, bali mara nyingi mzee anakuwa tayari ameshaoa. Zaidi sahabiul jalil anasema ala tara anna shabaini athayibaini yurjamani, auoni vijana wawili wameshaoa wanapigwa mawe. Kwa hiyo aya izungumzii uzee, inazungumzia utu uzima mtu akishaoa. Wa qawlu Umar, na Umar alikuwa anasema ala tara anna shaykha idha zana wa lam yuhsin julid wa anna shaba idha zana wa qad uhsin rujim. Hauoni kama mtu akishakuwa mtu mkubwa mzee, kama kizini hajaoa anapigwa fimbo, lakini kijana mdogo ambaye amezini ameshaoa anapigwa mawe. Haya ni maneno ya maswahaba, Sheikh. Ijma. Abdul Karim alikuwa anapinga ijma. Ajib. Hivi akipata yale maswali ambayo ni nyeti pako khilafu baadhi ya ulama, kama jinsi alivyofanya kwenye masala ya mtoto wa nje ya zina kumrithisha, sio kama atachokesha jamii. Wallahu almusta'an wa alayhi tuqlan. Tumalizie mwisho tuseme hoja hizi alizotoa zimeonekana kabisa kama ni hoja hazifai hata kuzungumzwa. Wala tathbutu alhujja illa bishuhudi, au wala tathbutu alhujja illa biladilla wa hiya la takhfa ala ghairi balidi. Kila siku hoja haithibiti mpaka dalili zije, na hoja ya nguvu haimfichami isipokuwa mtu ambaye hajui, hafai. Watukufu wa Kiislamu, wallahi fi kitabillahi ma yaruddu ala kulli dhi hawa law tadabbarna. Kwenye Qur'ani pako rad na majibu ya kila mtu mwenye matamanio, lakini mpaka tuzingatie. Wala yatuna bimathalin illa ji'naka bilhaqqi wa ahsan tafsira. Allah anasema kwenye Qur'ani, hawataleta shubha yoyote isipokuwa tutakuletea majibu yake na tafsiri nzuri. Umesikia tafsiri ya hoja zake mbovu, tafsiri nzuri inaeleweka. Kwa hiyo natoa nasaha ta'wilan ala nususi alwahi bifahm man unzila alayhi alwahi. Tukitaka kufahamu Qur'ani, tuifuate Qur'ani, tuisome, lakini kwa fahamu ya yule ambaye kaishushiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tukimwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Qur'ani tutapotea kama jinsi tunavyomuona ndugu yetu anapotea. Na walikuwepo watu ambao waliacha, subhanallah, unaona mtu akiacha ulama anapotea, ulama wakiacha maswahaba wanapotea, maswahaba wakiacha Qur'ani, wakimwacha Mtume wanapotea, na Mtume hawezi kuacha Qur'ani. Kwa hiyo ni Qur'ani kwanza, kisha mtume, kisha maswahaba, kisha ulama, ndo sisi sasa. Sasa Abdul Karim aliruka wote, akawacha ulama, akawacha maswahaba, akamwacha mtume, akaenda kwenye Qur'ani, anakwambia mimi nakubali Qur'ani, maneno ya Mungu, sikubali binadamu, ambao hao binadamu ndio wameshushiwa hiyo Qur'ani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao binadamu ndio wamechukua Qur'ani kwa mtume, maswahaba wakainukuu mpaka ikamfikia. Sasa ukikataa kwa kubali kwenye hadithi, inabidi wakatae kwa kubali kwenye Qur'ani, na hapo inakuwa ni irtidad, unatoka ndani ya Uislamu. Watu baada ya mtume kufa walitokeza wakawa na fikra kama za kwako Abdul Karim. Hai, hapa nawakumbusha wenye kufuata vizuri. Hadha Ibn Abbas. Ibn Abbas aliwahi kwenda kuwanakish makhawarij, akamwambia jiitukum min indi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam walaysa fikum minhum ahad, nimekujieni kutoka kwa masahaba wa mtume, hamna sahaba hata mmoja yuko pamoja nanyi, dalili ya kwamba mko wapotovu. Yani maana yake ikiwa kama wewe hakuna shehe la kusupport, ni dalili kama hauko kwenye haki, unapiga mashehe wote. Wa alaihim nazala alquran wa hum a'lam bitawili, masahaba ndio wameshushiwa Qur'an na wao ndio wanajua tafsiri yao, tafsiri yake. Ma tanqimuna ala Ali, kwa nini mnamlaumu Ali? Qalu hakama ar-rijal wallahu yaqul inil hukmu illa lillah. Tunapinga Ali aliacha Qur'ani, wenyewe wanataka Qur'ani kama Abdul Karim. Allah anasema yeye ndio mwenye kuhukumu, yeye anahukumisha watu. Faqala kashifan su'a fahmihim likitabillah, akamwambia nyinyi mna tatizo la ufahamu. Watu wenye kupinga vitu viko wazi wanakuwa ni mmoja katika watu wawili, ima fahamu yao ni mbaya lakini kuna nia nzuri, ama nia ni mbaya, anataka kuharibisha mambo. Hivyo ndio Ibn Taymiyyah amesema. Na mimi naweza kuongezea mtu mwingine, fahamu yake ni mbaya na nia yake ni mbaya. Araaitum in ataitukum bikitabillah, mnaona aje nikuleteni aya za Qur'ani zinabatilisha hayo ya kwenu, atarjiun, mtajirejea? Qalu wama lana la narji'u, kama kwani tusijirejee. Qala fa inna Allah qala fi jazai as-sayd yahkumu bihi dhaw adlin minkum. Allah amesema kuhusu malipo ya kichinjo ya kiwindo kwenye hija au kwenye umra, basi wenye tahukumu ni wale watu ambao ni waadilifu miongoni mwenu, watu ndio wahukumu. Na nyinyi mnakataa kwamba Ali amehukumisha watu. Hapa Allah amesema watu ndio wahukumu. Wa fi shiqaqi baina zawjayn fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, katika magomvi ya mke na mume tafuteni mmoja katika familia mwanaume na mwanamke ndio wa hukumu. Wanaume ndio wahukumu. Allah hajasema kitabu cha Allah, wanadamu ndio wahukumu. Nashadtukumullah ata'lamuna hukma ar-rijal fi dima'i al-muslimin wa islahi dhati bainihim afdal am fi arnab thamanuhu rubu dirham au fi bud'i imra'a. Jamani, nakuulizeni kwa sababu ya Allah, hivi kweli kuwatumia binadamu watuhukumie ili damu za watu ziziwilike, wasimwagi damu? Ilikuwa ile vita ya Ali na Muawiya, alitumia watu ndio wahukumu, kama jinsi tunavyosemaga nyumbani, bwana, sisi tumegombana sana, hatutaelewana, tuachie watu kama vile majaji. Cheo utasema tunawasikia, ndio hivyo. Ali na Muawiya akasema vita yetu inaisha kuwa kali, tuachie majaji. Cheo utasema ndio hivyo. Makhawarij wakampinga, wakasema anapinga Qur'an. Qur'an haikusema kuachia majaji, jaji ni Mola, ni Allah. Unaona kisa unaenda na Qur'an. Qur'an unaipeleka kwa akili yako ndogo, utaichanganya. Ibn Abbas radhiyallahu anhu anawaambia Allah tabaraka taala aliweka majaji kwenye ndoa, Allah akaweka majaji kwenye kiwindo kama sungura, akasema jaji aje atizame ile sungura ikadirie, aseme cha utatoa ni hichi. Hivi kweli mtu kuweka majaji ili damu iziwilike, damu isimwagi, Na mtu mwenye kuweka majaji kuhusu sehemu ya siri ya mwanamke au sungura, cha wapi kizito? Akatoa wastamara yanqudu shubahahum, akamwaga dalili ya kubatilisha shubuha zao, wayuqimu alhujja alaihim hatta rajaa adadun kathirun minhum, wakajirejea watu wengi miongoni mwao. Na sisi hapa tunatoa hizi hoja na tunabatilisha hizi shubha, sio dalili wala hatoi hoja, anatoa shubha.
Jabalu thalji talasha hinama ranat ash-shamsu bi'ainaiha wa dhab, kila siku mlima wa barafu unakuoga unayayuka wakati jua linakuja. Kwa hiyo sisi tunatoa hizi hoja ili wenye kumsikia wanaghurika naye wasikie kama ni hoja hazifai wala hazina mashiko. Fashamsu la takhfa ala mubsirin walmisk mahma sinta rayahu fah. Kila siku watukufu wa Islam, jua haliwezi kumfichama mwenye iko na macho, na mafuta uzuri hata uyafiche aje yatatoka maadamu ushafungua. Walaula quwwatul hujja lama afadat hujjatul quwwa, na kama si nguvu za hoja basi hoja yenye nguvu haingenifaisha. Nimalizie tu na maneno ya Al-Jahiz ambaye namfananisha sana na Abdul Karim. Alikuwa ni muongo lakini amesema ukweli. Siqamu al-hirsi laysa lahu dawa'u wa da'u al-jahli laysa lahu tabibu. Eti ugonjwa wa kupenda dunia hauna dawa wallahi. Ukiwa unapenda tu dunia, unataka upate maisha mazuri, unatafuta kwa njia yoyote, hakuna dawa itakutibu. Kama ni kweli wao vijana huko ni kundi huko naandaliwa wavuruge dini, wanataka kupewa mapesa, ni hatari sana. Hakuna dawa. Wadau ljahli laysa lahu tabibu, na magonjwa ya ujinga hayawezi kupata daktari. Tamma alkalamu wa rabbuna mahmudu falahu alfadlu wa lahu aljudu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.